MefiMefiMushkla, yani mambo iko shega.
Mashabiki wa burudani wana shauku kubwa ya kumfahamu Stevosimpleboy, maarufu kama mzee wa Matulinga au mfalme wa misamiati.
Stevosimpleboy aka Mzee wa Matulinga aka Mwenga aliyobaki.
Kila mtu anajua jina lake na ni vigumu kupata mtu ambaye hampendi. Karibu katika TSK Burudani, ambapo leo hii tunaangazia maisha na safari ya muziki ya Stevosimpleboy. Jina langu ni saulthoya na hii ni TSK Media KE. Hivi karibuni, Stevo mwenye tabasamu linalovutia ameonyesha mabadiliko makubwa katika mtindo wake wa uvaaji, uzuri na pia ushawishi wake kwenye mitandao ya kijamii. Hata katika muziki, Stevo anaendelea kung'ara kupitia tungo zake zenye ubunifu. Alizaliwa mwaka 1990 huko Oyugis, Homa Bay County, kabla ya familia yake kuhamia katika kitongoji maarufu hapa Kibera, Nairobi.
Nimetoka far, my time masaa, tao Kibera mtaa.
Anajulikana kwa majina halisi ya Steven Otieno Adera na amekuwa katika tasnia ya muziki kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Alikumbana na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na kulala njaa na kushindwa kuendelea na masomo yake ya sekondari kwa sababu ya ukosefu wa ada. Je, unajua kwamba Stevo aliwahi kufanya kazi ya ulinzi kabla ya kuingia kwenye muziki? Hata hivyo, alijitahidi kujifua na kujenga kipaji chake. Stevo alikuwa na mazoezi katika kituo cha Kibera Creative Arts, ambapo alijitahidi kuonyesha uwezo wake. Katika mwaka 2015, alitoa kibao chake cha kwanza kiitwacho Ukimwi. Hali hiyo ilimsaidia kukua zaidi kwenye tasnia, akifuatiwa na kibao kingine maarufu Mihadarati,
Vijana tuache mihadarati, nasema tuache mihadarati. Vijana tuache mihadarati,
ambacho kinawahamasisha vijana kuacha matumizi ya mihadarati. Pia alitoa Tuheshimu Ndoa,
mabibi na mabwana muheshimu ndoa, muheshimu ndoa, wanaume kwa wanawake muheshimu.
akisisitiza umuhimu wa heshima katika mahusiano. Stevo amekuwa akisisitiza kuwa yeye ni msanii wa kweli na sio kikaragosi. Amewashtumu wasanii wengine wa Kenya wanaomdharau kwa sababu ya muonekano wake. Akiwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, amewataka watu wasimkejeli kutokana na hali yake ya kifedha au muonekano. Ingawa amepitia changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuachana na meneja wake na kudukuliwa kwa akaunti zake za mitandaoni, Stevo bado anashikilia msimamo wake. Alikumbana na kashfa mbalimbali za mahusiano, lakini hawezi kuacha kutangaza ujumbe wa matumaini na udhabiti. Huyu ndiye Stevosimpleboy, mzee FreshiBarida,
Wakenya muko haje? FreshiBarida. Vichuna magongingo FreshiBarida. Nataka kienyeji.
ambaye anasisitiza kwamba inachukua muda kuzoea changamoto za maisha. Tunataka kusikia maoni kutoka kwako kuhusu Stevosimpleboy. Tupe maoni yako hapo chini kwenye comment section, na pia usisahau kusubscribe, kulike na pia kushare video hii. Asante.
NdoManake
Jina langu ni saulthoya na hii ni TSK Media KE.
hakuna bugdha, hakuna.